Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amefunguka mazito akilalamika, lakini pia kuto kufurahishwa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, akimpa tuhuma ambazo yeye anaumizwa, lakini pia hafurahishwi na tuhuma hizo ambazo Tundu Lissu anadai ya kwamba Paul Makonda ni miongoni kati ya watu ambao walihusika katika shambulio ambalo Tundu Lissu aliponea chupuchupu kuuawa mwaka 2017 akiwa Area D Dodoma. Tunafahamu tukio hili ambapo Tundu Lissu alishambuliwa na watu wasiojulikana na risasi nyingi mno zilipigwa kwenye gari yake, na baada ya hapo Tundu Lissu akapelekwa Nairobi kwa ajili ya matibabu na baadaye Tundu Lissu akapelekwa nchini Ubelgiji kwa ajili ya matibabu. Baada ya shambulio la Tundu Lissu kupigwa risasi, mambo mengi mno yakazungumzwa, lakini pia jeshi la polisi wakaanza kufanya uchunguzi kuweza kubaini tukio hilo na wahusika. Lakini baada ya Tundu Lissu kuanza kupata unafuu, jeshi la polisi wakahitaji ushirikiano wa Tundu Lissu pamoja na dereva wake waweze kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha wahusika wanakamatwa, lakini hadi leo hii bado imebaki kuwa ni watu wasiojulikana. Lakini baada ya tukio hilo Tundu Lissu alipopata nafuu, na Tundu Lissu tunafahamu ya kwamba akiwa nchini Ubelgiji alianza kufunguka jambo moja baada ya jingine na kuwataja wahusika ambao anadai ya kwamba walihusika katika shambulio lake. Na Tundu Lissu alimtaja hayati Dr. John Pombe Magufuli ya kwamba alihusika katika shambulio lake. Lakini ni kukumbushe tu ya kwamba kipindi ambapo taarifa za kushambuliwa kwa Tundu Lissu zimetoka tu, tulishuhudia wakili wa kujitegemea Peter Kibatala aliandika waraka kwa rais wa chama cha wanasheria wa Tanganyika TLS, huku Tundu Lissu kwamba atahakikisha anatumia ujuzi wake wote wa sheria kuhakikisha katazo la IGP Sirro kuhusu mjadala wa kiongozi huyo kupigwa risasi linatenguliwa. Na Kibatala aliweka waraka wake kwenye ukurasa wake kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiwa yalipita masaa machache tu baada ya IGP Sirro kutoa kauli ya katazo kwa wanasiasa kuhusu kuendeleza mjadala wa Lissu na kuwataka waliache jeshi la polisi liendelee kufanya kazi yake. Hivyo wakili msomi Kibatala akaandika waraka huo kupitia ukurasa wake wa Instagram, yaani tu masaa machache baada ya IGP Sirro kutoa kauli ya kukataza wanasiasa kuacha kuzungumzia jambo hilo na kutaka jambo hilo waliachie jeshi la polisi liendelee kufanya kazi yake. Mwamba akaandika ya kwamba wao wataendelea kuzungumza, yani kisheria jambo hilo halipo. Na nikukumbushe tu kipindi hicho wakati shambulio la Tundu Lissu linatokea, ni Paul Christian Makonda alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Akiwa ni mkuu wa mkoa wa Arusha na ametoka kuiacha nafasi ya katibu itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, Paul Makonda hajafurahishwa na tuhuma ambazo makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu amekuwa akizitoa dhidi yake. Ikiwa ni mwezi wa nne mwanzoni mwanzoni, ilisambaa video pia Tundu Lissu akielezea chanzo cha ugomvi kati ya GSM na Paul Christian Makonda, huku Tundu Lissu akidai ya kwamba Paul Christian Makonda alitaka kudhulumu nyumba ya GSM na sio kwamba yeye Ndiye ambaye alizulumiwa nyumba hiyo, huku Tundu Lissu akidai ya kwamba Paul Christian Makonda akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alimfuata GSM na kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Magufuli amesema umjengee nyumba. GSM akaingia sokoni akatafuta kiwanja akapata nyumba akabomoa akajenga nyumba nyingine nzuri kabisa. Na baada ya hapo Paul Christian Makonda akaenda kuomba nyaraka au hati miliki za nyumba hiyo na kubadilisha umiliki wa nyumba hiyo na kuweka taarifa zake. Lakini mwisho wa siku GSM akaja kugundua ya kwamba hata Magufuli alikuwa hajatoa taarifa hizo na wala alikuwa hana taarifa zozote juu ya ujenzi wa nyumba, na GSM ya kwamba alitoa taarifa nyumba hiyo ijengwe. Tundu Lissu akadai ya kwamba ndiyo chanzo cha ugomvi mkubwa kati ya Paul Christian Makonda pamoja na GSM. Lakini Lissu mara nyingi mno amekuwa akizungumza kwamba Paul Christian Makonda alihusika pia katika shambulio ambalo Tundu Lissu alinusurika kuuawa mwaka 2017. Haya ni pamoja na mashtaka ambayo Paul Makonda amekuwa akiyazungumza mara nyingi, ni Tundu Lissu akizungumza mara nyingi kwamba Makonda alihusika katika jaribio la mauaji dhidi ya Lissu mwaka 2017. Akizungumza Bwana Paul Makonda ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Arusha amemshutumu Lissu kwa kutokuwa na taaluma na kushindwa kuwa na tabia kama mwanasheria msomi. Hayo ni maneno ya Paul Christian Makonda akimshutumu Lissu kwa kutokuwa na taaluma lakini pia kushindwa kuwa na tabia kama mwanasheria msomi. Kauli ya Makonda iliyochochewa na vitu vingi mno ambavyo vimekuwa vikiendelea kutokea, na Mheshimiwa Lissu amekuwa akiutumia mfano huo katika mambo yake mengi kumtuhumu aliyekuwa katibu itikadi na uenezi Paul Christian Makonda ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Arusha kuhusika na tukio la Septemba 7 mwaka 2017 ambalo bado ni mbichi katika kumbukumbu za Watanzania wengi. Ni tukio ambalo haliwezi kusahaulika. Katika mahojiano na Star TV tarehe 16 ya mwezi wa pili mwaka 2024, mwanasiasa huyo mkali Tundu Lissu alizungumza kwa kirefu kuhusu hisia zake kuhusu ushiriki wa Makonda katika tukio hilo ambalo lilimsababishia ulemavu wa kudumu. Aliyewaongoza watu walionishambulia ni Paul Makonda alipokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, alisema Lissu wakati wa mahojiano hayo. Na nilipata habari hii kutoka kwa vyanzo vya kuaminika, sio vidogo. Kama unaweza kukumbuka, kulikuwa na balozi wa nchi moja ambaye alipewa saa 72 kuondoka nchini. Lissu anasema aliniambia hivyo mwenyewe, yaani huyo balozi alimwambia Tundu Lissu. Aliniambia kuwa aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi aliwahi kumtafuta siku moja, wakakutana, akamjulisha kuwa Makonda anahusika. Makonda alikuwa Dodoma siku hiyo, Lissu ameongeza. Aliingia na timu iliyofanya mashambulizi na kuondoka nao, barabara ilifunguliwa kwa ajili yao. Lakini wakati akizungumza Paul Christian Makonda kuhusu kauli hizo ambazo anasema kwake zimekuwa zikimuumiza, Bwana Makonda ameonekana kutupilia mbali madai hayo, akionyesha kusikitishwa na tabia ya Bwana Lissu. Namuona mwanasheria wetu ndugu yangu Tundu Lissu anazungumza mambo yasiyo ya kitaalamu. Makonda amesema hivyo, sio kitaalamu sana, huwezi kujua kama yeye ni mwanasheria msomi au la. Wanasema huwezi kuhukumu au kuweka mashtaka dhidi ya mtu bila kusikiliza upande wao wa hadithi. Lakini sasa mwanasheria kamili anahukumu na kushutumu, na ukimuuliza atasema nimeambiwa. Wewe ni mwanasheria na unaegemeza hoja yako kwenye tetesi na ni upande mmoja tu. Hii si ya kitaalamu, Bwana Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, ameongeza hivyo.
Jaribio la kumuua Tundu Lissu ambalo wengi wanaona kuwa halijawahi kutokea katika historia ya Tanzania limesalia kuwa moja ya matukio ya uhalifu wa hali ya juu ambayo polisi wameshindwa kutatua hadi sasa. Bado haijajulikana iwapo mamlaka za Tanzania ziliwahi kujaribu kuchunguza tukio hilo lililofanywa Tanzania kujulikana duniani kote kwa sababu zisizo sahihi. Mwaka 2022 polisi walisema wanamsubiri Lissu na dereva wake warudi Tanzania kutoka uhamishoni ili wachukue maelezo yao na kuendelea na uchunguzi wao. Kama unakumbuka, mwanzoni nilikwambia kwamba jeshi la polisi pia walisikitishwa na kuto kuwepo kwa ushirikiano na Tundu Lissu, lakini pia na dereva wake. Na ni zaidi ya muda sasa umepita tangu Tundu Lissu arejee Tanzania, na hii ni baada ya kuhakikishiwa usalama wake na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na hakuna taarifa zozote kutoka kwa vyombo vya sheria kuhusu uchunguzi wao kuhusu jaribio la kumwibia maisha yake Tundu Lissu, yaani tukio la kutaka kuuawa kwa Tundu Lissu. Lakini Paul Makonda anasema anasikitishwa na tabia za Tundu Lissu kumshutumu ya kwamba alihusika au aliongoza timu ya watu ambao walimshambulia mwaka 2017. Tuachie maoni yako, mtazamo wako, lakini kubwa zaidi endelea kukaa karibu nasi. Kuna moja ya comment nimekutana nayo kwamba mbona Paul Christian Makonda wanamuandama sana, lakini anasema kwake anaona sura kubwa ya Paul Makonda ikiongoza taifa la Tanzania kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiamini ya kwamba huenda Paul Christian Makonda kwa jinsi ambavyo anafanya kazi, lakini pia jinsi ambavyo anakubalika na wananchi, atakuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nini mtazamo wako? Kubwa, endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Hii ni Uhuru Media Online.